Kama hatutazingatia afua za lishe, hatutapata viongozi wazuri kama alivyokuwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Handeni wakati akifungua mafunzo ya ufuatiliaji wa ukuaji wa mtoto kwa wakuu wa vituo vya kutolea huduma za afya.
Lazima tuhakikishe tunalisimamia ipasavyo jambo linaloitwa lishe Tanzania. Na kwa bahati nzuri sana jambo lile ukiliangalia linasimamiwa na watu wote, lakini watekelezaji wakubwa wako halmashauri, kwa maana ya nyie kuanzia kwenye ngazi hizi facilities hizi za either dispensary, hospitali na mambo mengine, kwenye yale mambo afua zinazohusiana na afya. Ukiisoma lishe na ukihudhuria mafunzo mbalimbali ya lishe, madhara yanayosemwa kama hatutakuwa serious na mambo yanayohusiana na lishe, tuna uwezo mkubwa sana wa kuzalisha taifa ambalo baada ya miaka kadhaa ijayo tusipate viongozi wazuri kama alivyokuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tusipate maaskari wazuri kwenye taifa letu wa kulilinda taifa hili, tusipate wafanyabiashara, kwa sababu udumavu na ukondefu. Kwa mimi nawaombeni sana, mnapoenda kwenye vituo vyenu hakikisheni mna hiyo mind kwamba we need to be among top 3 of this country.
Lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha watoa huduma kwenye vituo waweze kuelewa namna ya kutambua hali ya lishe ya watoto chini ya miaka 5. Ninaposema hali ya lishe, tuna vitu vitatu ambavyo tunaangalia. Kwanza kabisa kuna viashiria ambavyo tunaangalia vya kilishe kwa mtoto. Je, uzito wake unaendana na umri wake? Je, urefu na uzito wake vinaendana? Lakini je, urefu wake na umri uko sawa?
Kutokana na haya mafunzo ambayo tumepewa leo na kupewa vibao kwa ajili ya kupimia uzito watoto, sisi kama wasimamizi wa vituo tumefurahi. Nina imani sisi wawakilishi wa vituo tutaenda kila moja kwenye vituo vyetu kuwafundisha wenzetu na kufanya kazi kama tulivyoelekezwa kwenye haya mafunzo. Kwa hiyo nina imani kutokana na haya mafunzo tutaenda kuleta mabadiliko katika vijiji vyetu na katika zahanati vyetu ambavyo tunavisimamia. Pia vile vile nipende kushukuru serikali kwa kutupa hivi vibao kwa ajili ya kupimia uzito watoto. Nina uhakika tutavitunza na tutafanya kazi vizuri kama ilivyoelekezwa.
Tupo hapa kwenye mafunzo ya ufuatiliaji wa ukuaji wa mtoto. Kiukweli tumefurahi sana kwa sababu tunaenda kuboresha afya ya mtoto.